Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufika hapa tukawazima afya, tukafanya shughuli yetu kwa salama na amani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mashehe wangu, wazee wangu, majaji, wanafunzi, watoto wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mtakapopita katika mabustani ya peponi basi kuleni matunda yake. Sahaba akamuuliza, ni yepi mabustani ya peponi ewe mtume wetu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mabustani ya peponi hapa duniani ni vikao anavyotajwa Allah. Basi leo nashukuru Allah kutujalia kuhudhuria katika moja ya vikao hivi, bustani hizi za peponi. Leo nimefurahi sana kuona watoto wetu wamehifadhi juzuu 30. Ni furaha kubwa sana iliyokuwa haina mfano, na sikuamini hasa kwanza, kwa sababu hasa watatu walokuja mwisho. Kwa hivyo ndugu zangu, kazi hii inahitaji kuendelezwa na hakuna wa kuendeleza ila ni sisi wenyewe. Kwa hivyo lazima sisi wafanya biashara, mashehe, walimu wa madrasa tuisimamie kazi hii. Lazima tushirikiane kwa umoja, sio walimu peke yake, mashehe peke yao na wafanya biashara. Tulichonacho tukitoe kwa ajili ya kazi hii ya Allah. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mbora wenu ni yule anayesoma Qur'an na akaisomesha. Mtu yote anayesoma Qur'an akaisomesha basi ni mbora kuliko yote, ni mbora zaidi. Natoa wito huu kwa wafanya biashara, tutumie mali yetu kwa mambo haya ya kheri, kwani kile unachotoa ndio chako. Chochote utakachokitoa kwa jambo hili ndio cha kwako. Hii koti leo niliyovaa mimi si yangu, naweza nikaanguka sasa hivi, time yangu imefika, atarisi mtu mwingine chochote ulichonacho, lakini ulichokitoa ndio chetu. Hichi tunachotoa sadaka ndio cha kwetu wenyewe. Anasema mmoja katika watu wema, lao ingelikuwa mtoaji anajua kile anacholipwa, basi ni bora kuliko yule anayepewa. Kwa hivyo naomba wafanyabiashara tujitahidini kwa haya mambo haya, kwa sababu nafahamu mimi sijui miaka mingapi, lakini niko na mwalimu wangu Mwalimu Sule, alhamdulillah, na sina cha kuwalipa, na kila siku naona bado, na safari hii nikaona la bora mimi nije hapa nihudhurie katika shughuli hii ili nipate jazba labda zaidi, au nipate huruma zaidi, au nipate kusaidia zaidi kama nilicho nacho, na ninachoahidi sitoacha mkono. Inshallah tutakuwa pamoja hapa duniani na kesho akhera. Na jingine nimesikia hapa kwamba kidogo tuna tatizo la kompyuta. Tuna kompyuta nafikiri 10, tuna shida ya kompyuta 10. Ninachoahidi hili jukumu Sheikh Othman utalibeba wewe na Sheikh Muhammad Hibri, baada ya miezi miwili kwa uwezo wa Mungu uwakabidhi kompyuta zao 15. Ikiwa Mwenyezi Mungu anahitaji, basi wapi tupajua pa kwenda kuzifuata, lakini jukumu naomba tubebe sote. Na ninachoahidi Mwalimu Sule, lazim tushirikiane, tuendeleshe hili jambo. Leo mtoto wa miaka 18 anahifadhi juzuu 30. Ni jambo kubwa. Sio mtoto unamhifadhisha nyimbo, unamhifadhisha Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa haya machache, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.